Hapo shughuli za usafiri zilitatizika kwa muda katika eneo la Irate kwenye barabara kuu ya Eldama Ravine kuelekea Nakuru baada ya wenyeji kufanya maandamano kulalamikia kufungwa kwa sehemu ya barabara ya umma eneo hilo. Inadaiwa mmoja wa wenyeji aliziba barabara hiyo akidai inapitia ndani ya shamba lake ilhali serikali haijashauriana naye. Lakini kwa mujibu wa wakazi, barabara hiyo imekuwa ikitumiwa kama ya umma kwa zaidi ya miongo 4. Polisi kutoka kituo cha Eldama Ravine walilazimika kuingilia kati kutuliza hali kabla ya kuifungua barabara hiyo. Waathiriwa wakuu kwenye purukushani hiyo hasa ni wanafunzi waliokuwa wakirudi shuleni mapema leo asubuhi baada ya likizo ya katikati ya muhula.
Ya mwili hivi. Na nimewahi enda kotini, nimewahi funga 19 2010, nikashikwa nikapelekwa kotini, tukaenda kufanya kesi na machifu nikawashinda. Wewe ukitaka mrembo kwangu umepata umesikiliza mrembo yangu, si mpaka utakuja kuniongelesha. Sasa wenye wanataka wakuja tuongee.
Ile kitu tu sisi tutajaribu kuambia wananchi wawe na subira, tuwe na amani kidogo, tungojee ili tukae chini na wale wadau wote wenye wanahusika ili tuweze kujadiliana ni nini tutafanya kuhusu barabara hii.